Yes, of course, mimi ni Ali, karibu kwenye yangu na MZEE Magoma, Ali Magoma, mwanachama wa Young Africans. Tupige na story namna ambavyo ameona muda mrefu amekaa kimya, ametizama namna ambavyo timu yake inavyoenda, mabadiliko katika benchi la ufundi, kuondoka kwa kocha mkuu Miguel Gamondi pamoja na msaidizi wake Musa kutokea Senegal, lakini pia ingizo jipya la benchi la ufundi ikiwemo Mjerumani Ramovic, lakini pia kocha wake msaidizi, lakini pia chuma chingine kutokea KMC Morin ambaye ni mkurugenzi wa ufundi anazungumziaje? Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na jezi za Young Africans. Story ni nyingi sana kwamba Yanga wanatoka kwenye uhalisia halisi wa rangi zao. MZEE Magoma yuko hapa atazungumza kama ni kweli Yanga wanatoka kwenye uhalisia wa jezi zao ama Yanga wamebaki kwenye jezi zao, lakini pia anazungumziaje mwenendo wa Young Africans, lakini pia anazungumziaje udhamini mpya wa Wisbon ambaye ndiyo mdhamini wa jezi za Young Africans za mashindano ya kimataifa. MZEE Magoma, tuko vizuri?
Mimi si jambo bwana, tuko vizuri.
Kwema kabisa.
Kwema ndugu yangu. Sijui maisha sio mabaya.
Maisha anasemaje? Kesi yako vipi?
Baada ya kesi sitaki kuizungumzia sana kwa sababu unaogopa miemko ya vijana. Kwa hiyo acha tuiache kama ilivyo. Tuacha tuendelee na soka letu.
Unaogopa Yanga hip hop?
Naogopa Yanga hip hop. Maana wale ndio wenye miemko. Ushaelewa eh? Nikitokea kidogo basi kelele zinakuwa nyingi, ila nashukuru kwamba sasa hivi wanaelewa. Wanaelewa sababu yale nilikuwa nazungumza ndio hayo ambayo yanayotokea. Sawa eh? Tumepiga pancha pancha na kweli imekuja pancha. Tumepigwa mechi mbili mfululizo. Sawa? Ni moja ya kutokuelewa kwa yale ambayo niliokuwa nawaeleza toka zamani. Sawa eh? Kwa hiyo nashukuru sasa hivi watu wanaelewa.
Ulipokeaje swala la kuondoka kocha Miguel Gamondi? Amewapa ubingwa, amerejesha tano ambazo mlifungwa miaka takriban 8 au 10, lakini yeye amekuja amerejesha, lakini pia amewafikisha kwenye robo finali ya klabu bingwa. Mlikuwa mna historia ya muda mrefu kuto kufika kwenye hatua hiyo. Umejisikiaje taarifa za kuondoka kwa Miguel Gamondi?
Unajua nikizungumzia mimi kama mimi mitizamo yangu, lakini ni kwamba sikupenda kocha aondoke kwa kipindi hiki. Sawa eh? Hata kama ana makosa, lakini ni kipindi kidogo sana cha kubadilisha kocha ndani ya wiki moja mkaenda kucheza mechi ya kimataifa. Lakini siwezi kuelewa wao viongozi walikuwa na vigezo gani. Sio bwana, huenda ikawa huyo anayekuja atakuwa na neema zaidi wao wenyewe walivyoona. Kocha ndani ya wiki moja tunacheza mashindano makubwa, inabidi tutumie nguvu kubwa kupambana na hizi mechi. Sio? Lakini Gamondi kama angekuwepo tulikuwa tunatumia nguvu ndogo kupambana na hizi mechi, kwa sababu mashindano ya kimataifa anayafahamu na amefikisha Yanga katika robo finali na ilikuwa twende nusu, lakini sasa ndo sheria. Sasa sikuona ubaya wake, ndio hata kama anakuwa na ubaya kwamba alikuwa kambi ilikuwa haina nidhamu, watu wanatoka toka ovyo, wachezaji wanakuwa na kustarehe. Lakini sasa tunaangalia kwamba nani mkubwa katika benchi la ufundi. Unajua Ulaya wenzetu wanasema kwamba kocha ndio manager. Afrika kocha sio manager. Kocha ni kocha, alafu kuna manager. Ina maana yule ndio bosi wa benchi la ufundi. Kwa hiyo nidhamu inapokosekana, mtu wa kwanza kuwajibika ni team manager. Unaelewa eh? Alafu anafuatia kocha, lakini unaangalia kwa wakati upi tulia tukamuondoa kocha. Naona kwamba kama angeondoka team manager pamoja na jeuri yake Gamondi, kama alikuwa na jeuri, alikuwa anafanya nini, angekaa chini, angerudi nyuma kidogo, angesema madam huyu anayenichukua mimi kila siku tunakwenda kufanya starehe zetu keshaondolewa. Sasa mimi nitakuwa nani? Bado mtu mdogo. Yaani angetoa mbinu nyingine mpya kwa marekebisho ya kujirekebisha kwa yale ambayo tunayoyataka sisi Yanga Afrika, si ndio bwana? Lakini sasa kumuondoa, ndio hivyo. Maana unaweza ukasema ni kosa, kumbe akaja huyu akaleta faida kubwa kuliko na ile. Sawa bwana? Sasa tunasema pa yote kwa yote, acha tuone kwanza.
Mnaenda kucheza na Al Hilal ya Sudani. Imekuwa haina kwao, wanahangaika hangaika. Lakini ya kupoteza kwa mechi mbili ni kama kumewapunguza kasi Young Africans kuelekea katika ule mchezo. Kwako usajili wa Young Africans unauona umefikia mahitaji yale ambayo Yanga mlikuwa mkiyataka?
Hatukusajili kwa kuangalia kwamba Yanga inahitaji nini. Sisi tumesajili tu kwamba tupate forward, tupate midfield. Lakini wamesahau mabeki.
Shela bwana. Mabeki wa kati tunategemea hawa watatu tu ambao ni wazawa hawa. Sasa inapotokea wawili kwa mkupuo hawapo uwanjani, pengo la Yanga linaonekana. Ndio kama hivi tulivyoadhibiwa na Azam, tulivyoadhibiwa na Tabora, ushaelewa eh? Ile ni kutokana na pale kati kwetu sisi mabeki wawili wote walikuwa hawapo. Sawa bwana. Na nadhani hata timu ya taifa inawabeba bado wale wachezaji wa Yanga. Si umeona timu ya taifa imeshinda? Eh? Lakini pale mabeki wakati walikuwa wanafanya kazi ya ziada. Kwa hiyo Yanga wanategemea sana mabeki wale wawili, Dickson Job na Bacca. Sio bwana? Wameshindwa kuangalia katika Afrika kuna mabeki gani waliokuwa wazuri zaidi ambao wanaweza wakafanya challenge katika mabeki hao wawili. Iwapo huyu anapumzika, basi ni beki gani aingie ili alikave katika ile nafasi. Unaelewa? Kwa hiyo amebaki mtu mmoja ambaye Mwamnyeto, na Mwamnyeto ni kama ninavyokuambia kila siku huwa nazungumza, sifichi mimi. Ni beki ambaye ana homa ya vipindi. Sawa? Kuna mechi anacheza vizuri, kuna mechi utakuta yeye ndio njia mkato. Unaelewa bwana? Wanapotiana pale kati. Kwa hiyo hili Yanga ndio walitakiwa waliangalie, wapate namba 4 alokuwa safi, wapate namba 5 alokuwa safi, ambaye anayeweza akaleta changamoto kwa wachezaji hawa wazawa. Ina maana wazawa kama hawapo, wale wakiingia wanakuwa wanaonekana kwamba wako sawa sawa. Lakini sasa wazawa kama hawapo na mabeki wengine kusajili, mapengo kama yanaonekana. Hili linatakiwa liwe fundisho kwa upande wetu sisi. Na labda ningeliomba tu kwamba kama utanisikia, lakini katika usajili wa dirisha dogo ilitakiwa sisi tuangalie sasa, kwa sababu tayari tushapata pengo tayari. Lishajulikana kwa pengo letu ni nini, sawa? Tuangalie sasa kwamba tunahitaji tupate namba 4 wa nguvu, tunahitaji tupate namba 5 wa nguvu. Sawa? Ili tulikave katika nafasi yetu. Kama tunataka tushiriki mashindano haya ya kimataifa kwa dhati, kama tunataka tushiriki katika kombe la klabu bingwa Tanzania kwa dhati. Sana klabu bingwa Tanzania siichukulii sana, kwa sababu wapo wachezaji wa kuzibaziba yale mapengo. Umeelewa? Lakini katika kombe la Afrika watu wanaangalia mwanya. One mistake one goal. Sawa? Wapi panapopitika? Maana wenzetu wanasoma na wana makocha kama sisi tuliokuwa nao wazuri. Kwa hiyo wanajua kabisa kwamba hapa hawa wana wachezaji wao wawili. Kama mchezo wa juzi watu wameangalia katika television, kwa sababu sasa hivi Azam ameturahisishia, ni kwamba Afrika mzima wanaona kwamba ala, kumbe pale Yanga Afrika kukosekana wachezaji hao wawili, basi nafasi pale zinakuwa zinapatikana kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo hili wanatakiwa wajifunze, dirisha dogo wajaribu kusajili hayo namba 4 na namba 5. Umeelewa eh?